لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Leo tu katika darsa ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim, tukiwa katika juzuu ya 28 katika sura inaitwa Suratul Hashr, ambayo ni sura ya 59 yenye aya 24. Suratul Hashr ni katika sura zilizoshuka Madina, na sababu ya kushuka kwake ni kuelezea tukio la Mayahudi wa Banu Nadhir ambao walikhalifu au waliuvunja mkataba walioandikishiana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sura hii Suratul Hashr iliteremka baada ya suratu Al-Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab. Baadhi ya masahaba na wanachuoni wanaiita kwa jina la Surat Bani Nadhir. Kwa mfano Imam al-Bukhari na Imam Muslim rahimahumullah ta'ala katika sahihi zao wameitaja hadithi kutoka kwa Hushaym bin Bashir, kutoka kwa Abu Bishr, kutoka kwa Sa'id bin Jubair rahimahullah ta'ala. Sa'id bin Jubair ni katika wanafunzi wa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema mimi nilimuuliza Ibn Abbas Suratul Hashr, yani hii je inaitwa Suratul Hashr? Qala qul Suratu Bani Nadhir, akamwambia sema Surat Bani Nadhir. Kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma akaitwa sura hii kwa jina la Surat Bani Nadhir. Wanachuoni wanaeleza kwamba kwanza Mtume swalla sallam alipoingia mkataba na watu hawa, alipofika Madina aliingia mkataba na hawa Mayahudi Bani Nadhir kwamba wao baina yao hakutakuwa na vita, wao hawatampiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam na wala Mtume hatawapiga vita wao, wanaishi kwa amani. Wakakubali Mayahudi hawa, lakini mwisho wakavunja ahadi, wakavunja mkataba. Pana maelezo marefu, ashabu al-maghazi was-siyar wanaeleza. Al-Imam Ibn Hisham al-Maafiri katika kitabu chake As-Siratu an-Nabawiyya ameeleza habari. Leo tutakuwa na muda wa kueleza habari hizo, lakini tufahamu kwamba Mayahudi hao walivunja mkataba na walio waghuri wao ni wanafiki wa Madina wakiongozwa na Abdullah ibn Ubay. Baada ya Mtume swalla sallama kutaka kwenda kuwashambulia, Abdullah ibn Ubay akamwambia msiwe na wasiwasi, sisi tuna takriban watu 2000 na mapanga tuko nayo, alafu nyinyi mna ndugu zenu wa Bani Quraidha, kwa hiyo mkipigwa sisi tutawanusuru. Kama Muhammad atatoka na jeshi lake kuja kuwapiga, tutakuja kuwatetea sisi. Sisi Bani Quraidha, akamtajia baadhi ya makundi ya watu, na ikifika wakati wa kutolewa, kama mtatolewa katika miji, basi sisi pia tutabaki, tutatoka. Wakawa wamekula ahadi hizo na wale wakaghurika, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amezieleza habari zao. Kwa hiyo anasema subhanahu wa ta'ala, aya hii ameanza kwa tasbih, kuthibitisha ufalme wake na namna viumbe vinavyomsabihi yeye subhanahu wa ta'ala. Anasema sabbaha lillahi, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vinamtakasa Allah, vinamsabihi Allah, maana vinamtakasa Allah vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vinamtakasa Allah vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye ni mwenye kushinda mwenye hikma. Yukhbiru ta'ala anna jami'a ma fi samawati wa ma fi al-ard min shay'in yusabbihu lahu wa yumajjiduhu wa yuqaddisuhu. Anaelezea Allah tabaraka wa taala kwamba vile vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini vinamsabihi, vinamtakasa Allah tabaraka wa taala na kumtukuza, wa yusalli lahu wa yuwahiduhu. Kwa viumbe vyote tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ard wa Wa man fihin. Allah tabaraka wa taala anasema zinamsabihi yeye Allah mbingu saba na ardhi na vilivyomo katika hizo mbingu na ardhi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, hakuna kitu chochote isipokuwa kinamtakasa pamoja na kuvaana na kumsifu yeye. Walakin la tafqahuna tasbihahum, walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini hamfahamu kule kusabihi kwao. Kwa vitu vyote vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, ila mwanadamu kafir peke yake, kama alivyosema katika suratul Hajj, alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamar. Hivi huoni ya kwamba Allah tabaraka wa taala vinamsujudia yeye vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, na jua na mwezi na nyota na majabali, washajaru wadawabu, na miti na wanyama. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fi samawati wa man fi al-ard wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu wal-jibalu wash-shajaru wad-dawab wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al-'adhab wa man yuhini Allahu fama lahu min mukrim. Huyo akataja viumbe vyote hivyo kwa mwanadamu, anasema na wengi katika watu, na wengi imewathibitia juu yao adhabu. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaabudiwa, anaabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe unapoabudu ni kwa maslahi ya nafsi yako, na ukiamua kwenda kinyume na hivyo, basi hakuna unayemdhuru isipokuwa nafsi yako. Allah ni ghani, Allah ni ghani. Kwa hiyo huwa al-aziz al-hakim, na yeye ni mwenye kushinda mwenye hikma. Kisha akaingia moja kwa moja kwenye tukio hili, akasema huwa alladhi, yeye ndiye ambaye akhraja alladhina kafaru min ahli alkitab, yeye ndiye ambaye aliwatoa wale ambao wamekufuru miongoni mwa watu wa kitabu, yani Mayahudi. Hapa ahlul kitabu wanakusudiwa hapa ni alyahudi. Mara nyingi inapokuja ahlul kitabu katika Qur'ani inakusudiwa alyahudi wa nasara, lakini hapa waliokusudiwa hasa ni Mayahudi, tena wa Bani Nadhir, Mayahudi wa Bani Nadhir. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye, huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi, yeye ndiye ambaye aliwatoa wale ambao wamekufuru miongoni mwa watu wa kitabu, yani Mayahudi wa Bani Nadhir, min diyarihim, kutoka katika miji yao, liawali alhashri, katika ule uhamisho wa kwanza, liawali alhashri, katika ule uhamisho wa kwanza wa kuelekea Sham. Walipotolewa wakaenda sehemu za Adhriat huko Sham. Liawali alhashri, katika uhamisho wa kwanza kutoka Sham, yani walitoka Sham, na kutoka Sham wakaja pale, ndiye aliwatoa. Ma dhanantum an yakhruju, hamkudhania kwamba watatoka. Ma dhanantum, hamkudhania, an yakhruju, kwamba watatoka. Wadhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, na wao wakadhani kwamba zitawazuia wao ngome zao na adhabu ya Allah. Wadhannu, na wao wakadhani, annahum, kwamba wao, mani'atuhum husunuhum, ni zenye kuwazuia wao ngome zao, min Allahi, na adhabu ya Allah. Kujenga ngome zao wakidhani kwamba hapa hata akija adui hawezi kutuvamia katika miji yetu au katika mji wetu. Kwa zile ngome zao waliziamini. Faatahumullahu min haythu lam yahtasibu, faatahumullahu min haythu lam yahtasibu, akawajia wao Allah kwa upande wasioudhania. Faatahumullahu min haythu lam yahtasibu, akawajia wao Allah kwa upande wasioudhania. Waqadhafa fi qulubihim ar-ru'b, na akatia katika nyoyo zao uoga. Waqadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, na akatia katika nyoyo zao uoga. Yakhribuna buyutahum biaidihim, wakazivunja nyumba zao kwa mikono yao. Wa aidi almu'minin, na kwa mikono ya waumini. Yakhribuna buyutahum biaidihim wa aidi almu'minin, wakazivunja nyumba zao kwa mikono yao na mikono ya waumini. Wanavunja nyumba zao wanazibomoa. Fatabiru ya ulil absar, basi zingatieni enyi wenye macho. Mnaona mkatafakari, hebu lizingatieni hilo. Yakhribuna buyutahum biaidihim wa aidi almu'minin, wakazivunja nyumba zao kwa mikono yao na kwa mikono ya waumini. Fatabiru ya ulil absar, basi zingatieni enyi wenye kuona, wenye macho. Ikiwa mnaliona hilo, tazameni kwa makini sana. Tutatoa maelezo baada ya aya zinazofuata. Walaula an kataba Allahu alaihim aljalaa, na lao asingewahukumia Allah juu yao uhamisho. Walaula kataba Allahu alaihim aljalaa, na lao asingewahukumia. Kataba kwa maana ya hukumu, Kataba hapa ina maana ya kuhukumu. Laula an kataba Allahu alayhim aljalaa wa huwa an-nafyu min diyarihim lakana lahum 'inda Allahi 'adhabun akhar min al-qatl was-sabi. Kwa walaula an kataba Allahu alayhim aljalaa la'adhabahum fi dunya, malau asingewahukumia Allah juu yao uhamisho angewaadhibu wao hapa duniani. La'adhabahum fi dunya, angewaadhibu wao hapa duniani. Walahum fil akhirati 'adhabun nar, na watapata wao huko akhira adhabu ya moto. Walahum fil akhirati adhabun nar, na watapata wao huko akhira adhabu ya moto. Walaula an kataba Allahu alayhim aljalaa, na lao asingewahukumia Allah juu yao uhamisho, la'adhabahum fi dunya, angeliwaadhibu wao hapa duniani. Walahum fil akhirati adhabun nar, na watapata wao huko akhira adhabu ya moto. Kwa maana kwamba wangeadhibiwa hapa duniani kwa kuuawa na kutekwa, kama si hivyo wangefanywa hivyo, kama wasingetolewa basi ingefuatia adhabu hiyo. Na huko akhira wameandaliwa moto wa jahannam. Dhalika biannahum shaqqu Allah wa rasulahu, hayo ni kwa sababu wao wamemukhalifu Allah na mtume wake. Dhalika biannahum shaqqu Allah wa rasulahu, hayo ni kwa sababu wao wamemukhalifu Allah na mtume wake. Waman yushaqi Allah fa inna Allah shadidul iqab, na yoyote atakayemukhalifu Allah hakika Allah ni mkali wa adhabu. Na yoyote atakayemukhalifu Allah basi hakika Allah ni mkali wa adhabu. Yani ufahamu kwamba utaadhibiwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, akiamua kuadhibu adhabu kali. Inma fa'ala Allah bihim dhalika wa sallata alayhim rasulahu wa ibadahu almu'minin li'annahum khalafu Allah wa rasulahu. Hakika si vingine Allah amewafanyia hivyo, akawasaliti juu yao na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na waja wake waumini, kwa sababu wao wamekhalifu Allah na mtume wake. Wakadhabu bima anzala Allahu ala rusuli, na wakayakadhibisha yale ambayo Allah tabarak wa taala ameandika juu ya mitume wake, ameteremsha juu ya mitume wake almutaqaddimin min albisharati bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu baada ya vita vya Badri wale waliunga mkono mtume sallallahu alaihi wasallam wakamsadikisha, wakaona huyu ndio mtume aliyeahidiwa. Baada ya vita vya Uhud wakabadilika kwa yale yaliyotokea kwenye vita vya Uhud, wakasema hapana, huyu hawezi kuwa mtume. Basi wakati ya shaka na wakatafuta namna ya kufanya uadui dhidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakhalifu kiaga na mikataba walioingia. Mayahudi ni Mayahudi, ni watu wa khiana tangu huko zamani. Ma qata'tum min lina, wowote mliokata katika mitende. Lina ni mtende. Ma qata'tum min linatin, wowote mliokata katika mitende. Au taraktumuha qa'imatan ala usuliha, au mliouacha hali ya kuwa yenye kusimama juu ya mashina yake. Ma qata'tum min linatin, wowote mliokata katika mitende. Au taraktumuha qa'imatan ala usuliha, au mliouacha hali ya kuwa ni wenye kusimama juu ya mashina yake. Fa biidhnillah, hayo ni kwa idhni ya Allah, hayo ni kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Waliyukhzi alfasiqin, na ili awadhalilishe mafasik. Waliyukhzi alfasiqin, na ili Allah awadhalilishe mafasik, ili awadhalilishe mafasik. Kwa hiyo Bani Nadhiri wale walizingirwa takriban, kuna baadhi ya riwaya zinasema siku 6. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuzingira mji wao akawahemeza, ikawa hawana namna, wakaambiwa basi mtoke. Wengine wanasema ni siku 21 walizingirwa mji wao, hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka, mpaka walitaka sulhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakatalia, akamwambia hakuna sulhu tena, maadamu mmevunja mkataba itabidi muondoke. Kwa hiyo wakataka kuondoka, wakaambiwa basi sasa mtabeba. Kuna riwaya zinasema nyumba tatu watapewa ngamia mmoja, wale vitu vyao vinavyoingia kwenye ngamia mmoja, basi vitu vyote viache hapo hapo. Yani wabebe bidhaa zao, vitu vyao kama ni mitungi ya maji, viriba vya kuhifadhia kadha, nguo zao na nini, basi vingine vyote vilivyobakia waviache hapo hapo. Kwa hiyo wakafanya hivyo, wakakusanya nguo zao na vitu vyao wakavipakia, wakatolewa katika mji, vitu vyote wakaviacha. Baadhi ya nyumba zao wakawa wanazivunja, wanabomoa nyumba zao, na Waislamu wakaruhusiwa kukata mitende yao, kwa sababu walikata mitende, alafu baadaye wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, je, tumepata madhambi sisi kwa kukata mitende? Na kuna mingine tumeiacha, je, tuliacha tutapata dhambi? Na kama ikiwa haifai kukata, basi hii tumeikata.
Kama yaruhusiwa, kuna mingine tumeiacha. Vipi ya Rasulullah? Ndio kwa jamaa, qata'tum min linatin, wowote mliokata katika mtende, au taraktumuha qa'imatan ala usuliha, au mliouacha hali ya kuwa ni wenye kusimama juu ya shina lake. Tutakutafsiri kwa ifradi, au mlioiacha hali ya kuwa ni wenye kusimama juu ya mashina yake, fa biidhnillah, basi hiyo ni kwa idhini ya Allah. Waliyukhzi alfasiqin, na ili awadhalilishe mafasik. Hawa ni mafasik kwa sababu wamevunja ahadi, wamevunja mikataba. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ile mali yote iliyobakia ikachukuliwa. Waislamu wakaikusanya mali ile ngawira, wale wakawa wameshotolewa wakapelekwa mbali huko, kutoka katika nchi ile ya Madina. Sasa anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama afaa Allah ala rasulihi minhum, na ile mali aliyoileta Allah kwa mtume wake kutoka kwao, yani Mayahudi bani Nadhir. Wama afaa Allahu ala rasulihi, na ile mali aliyoileta, tunaweza kusema na ile ngawira aliyoileta Allah kwa mtume wake, minhum, kutoka kwao Mayahudi wa Bani Nadhir, minhum, kutoka kwao Bani Nadhir. Fama aujaftum alayhi min khailin wala rikab, hamkuwaendesha mbio kwa ajili yake farasi wala ngamia. Fama aujaftum alayhi, hamkuwaendesha mbio kwa ajili yake. Fama aujaftum alayhi, hamkuwaendesha mbio kwa ajili yake, min khailin wala rikabin, farasi wala ngamia. Hapa ngamia ameitwa rikab, min khailin wala rikab. Fama aujaftum, hamkuwapeleka mbio, hamkuendesha mbio, alayhi, kwa ajili yake, min khailin wala rikab, farasi wala ngamia. Ma aujaftum alayhi, ma ajraytum ala tahsilihi. Sema min alwajif, min alwajif wa huwa sur'atu as-sayr. Ala rubba rakbin qad qata'at wajifahum ilayka walaula anta lam tujif ar-rakba. Aujaftum ay harraktum وتعبتم في السير. طيب، فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب، hamkuendesha mbio kwa ajili yake farasi wala ngamia. Walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha, lakin Allah huwasaliti mitume wake juu ya anaowataka. Walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha, huwasaliti mitume wake juu ya anaowataka. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah juu ya kila kitu ni mwenye kuweza. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah juu ya kila kitu ni mwenye kuweza. Kwa hiyo ile mali walioipata si kwamba waliipatia shida, walikwenda tu wakachukua. Vita vingine wanapokwenda utakuta kuna mapigano, mapambano, farasi wanakwenda mbio, wanarudishwa huku, wanakwenda kari na fari na mapigano, damu yamwagika. Lakini hii ni fai. Alfai ni malun hasala min alkuffari bila qitalin wala ijafi khailin wa rikabin kajizyatin wa ushri tijaratin. Kwa ni mali fai, ni mali iliyopatikana kutoka kwa makafiri bila ya kupigana vita wala kuwapeleka mbio farasi wala ngamia, kama vile mali ya kodi, mambo mali ya jizya au ushuru wa biashara. Kwa mali inayopatikana pale na hiyo ni fai. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma afa Allah, afanya mgao sasa. Ma afa Allah, ile mali aliyoileta Allah ala rasulihi, kwa mtume wake, min ahli alqura, kutoka kwa watu wa vijiji, min ahli alqura, kutoka kwa watu wa vijiji, falillahi, basi mali hiyo ni ya Allah, walirasuli, na mtume wake. Falillahi walirrasul, basi mali hiyo ni ya Allah na mtume, walidhil qurba, na wapewe na kwa ajili ya wenye udugu na mtume sallallahu alaihi wasallam. Haposema min ahli alqura, jamiu albuldan allati tuftahu hakadha, miji yote ambayo inafanywa fathu kwa njia hii. Ndio maana akasema min ahli alqura, kutoka kwenye miji yote, kutoka miji na vijiji yote ambayo imefunguliwa na kutekwa kwa njia hii, basi mali zote fa hukmuha hukmu amwali bani Nadhir, hukumu yake ni hukumu ya mali za Bani Nadhir. Itakuwa falillahi, basi ni Allah, walirasuli, na mtume, walidhil qurba, na wenye udugu na mtume, waliyatama, na mayatima, walmasakin, na maskini, wabni sabili, na wasafiri waliokatikiwa, wabni sabili, na wasafiri waliokatikiwa. Mali hiyo wapewe watu hao. Huu ni mgao Allah tabaraka wa taala Ameupanga katika mali hii, akataja na sababu hapa, anasema kaila yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, ili isiwe ni kinyang'anyiro baina ya matajiri miongoni mwenu. Kaila yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, ili isiwe ni kinyang'anyiro baina ya matajiri miongoni mwenu. Baina al-aghniyai minkum, ay ja'alna hadhihi al-masarifa limali al-fai'i li'alla yabqa ma'kalatan yataghallabu 'alayha al-aghniya ويتصرفون فيها بمحض الشهوات والآراء ولا يصرفون منه شيئا إلى الفقراء. Tumejalia matumizi ya mali hii ya fai katika sehemu hizo ili isibakie mali hiyo ni sehemu ya kuliwa, yani isiliwe, wakawa watu wanashindana juu yake, wale matajiri wakatumia vile katika mali hiyo kwa kufuata matamanio na rai, wakawa hawaitumii kuwapa mafakiri kitu chochote, ikawa hawapa wasaidii wanaotakikana. Kwa mali hiyo iende kwa Allah, kwa maana itatumika katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika njia yake, tumike katika jambo hilo. Na kadhalika apewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kadhalika wapewe. Kwa hiyo hii itakuwa ni khumsul fai kama tulivyosoma katika fiqh, sio? Ha? Si khums katika fai kuna khamsat akhmas, sio? Kwa arba'at akhmas zitakwenda sehemu zitakazotajwa, na khums al-akhmas ile moja, ile tano katika zile tano, mali itagawanywa katika sehemu tano. Kwa hiyo ile sehemu moja katika zile sehemu tano ndio itakwenda katika sehemu hii, falillahi walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin wabni sabil, itakuwa ni khumsul fai ala ma nassa alayhi ba'd ash-shafi'iyya. Itatolewa khums ya fai, yani moja ya tano katika fai itagawanywa mali yote katika mafungu matano. Kwa hiyo fungu moja lile ndio litagaiwa falillahi walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin wabni sabil. Umefahamu? Ufafanuzi wake tumesoma katika fiqh. Ufafanuzi wake tumesoma katika fiqh namna zinavyogaiwa mali za fai kama walivyoeleza baadhi ya Shafi'iyya. Kwa hiyo hii khums moja hii ambayo tumeitaja hapa itagaiwa katika khamsat ashum, katika mafungu matano, kupewa hawa ambao Allah tabaraka wa taala amewataja. Kwa hiyo sehemu moja katika zile khams, katika ile khums ilikuwa ni ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anapewa yeye, anatumia kwa ajili yake yeye na familia yake sallallahu alaihi wasallam, kuwapa baadhi ya wake zake, na ile Allah tabaraka wa taala inapewa, inatolewa katika masalihi ya Uislamu. Na kuna sahamu ya dhil qurba, kuna sahamu ya yatama, kuna sahamu ya masakin na sahamu ya ibn sabil. Kwa hiyo hii ndio khamsatu ashum al-khums, khamsatu ashum al-khums ya. Na muradi wa bidhil qurba ni qaraba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zake ahlul bait, Banu Hashim na Banu Muttalib, na ndio maana walikuwa hawali zaka. Banu Hashim, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana familia kubwa, Bani Umayya ni katika jamaa zake, Banu kadha, lakini hawa ndio waliomuhami ule mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitengwa akapelekwa majabalini huko. Ndugu zake wa karibu kabisa Banu Hashim na Banu Muttalib wakasema hapana, hata kama sisi hatujamwamini Muhammad lakini tutamnusuru. Wakakubali kuingia naye katika njia za majabalini kwenye mawe huko, mpaka watu wakawa wanakula majani, mizizi. Huko ndikozaliwa Ibn Abbas kipindi hicho. Miaka kadhaa wakawa wametengwa mpaka ulipokusha na mkataba. Kwa hiyo hawa walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhila zao walizozipata kwamba hawa ni watu ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam khulas, hawa wasili zaka itolewe khums wapewe. Kwa Banu Hashim na Banu Muttalib wao wanakula katika khums. Kwa hiyo daula ya Kiislamu inapokuwa imesimama, masarifu zake lazima waangaliwe Ahlul Bait, Banu Hashim na Banu Muttalib wapewe. Umefahamu? Kwa ni muradi wa dhil qurba. Kwa familia za Abdul Shams katika jamaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika kizazi cha kina Uthman, kina Banu Naufal na wengineo hawatapata, wao hawatapewa. Kaila yakuna dulatan baina al-aghniya'i minkum, ili isiwe ni kinyang'anyiro baina ya matajiri miongoni mwenu. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, na alichowapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichowapa Mtume kichukueni.
Wama nahakum anhu, na alichowakataza, fantahu, kumeni. Hiyo ni moja katika njia za tarjama. Lakini anasema wama atakumur rasulu, na kile alichowapeni mtume sallallahu alaihi wasallam, fakhudhuhu, kichukueni. Wama nahakum anhu, na kile alichowanyima, fantahu, komeni kukitaka. Hii ni tarjama nyingine, lakini ile ya kwanza ndio sawa, zote sawa, lakini ndio kwa akrabu ila as-sawab. Fantahu, komeni, kwa maana kwamba mafunzo yote atakayowapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanyeni hivi, fanyeni hivi, chukueni, msifanye hivi, basi mkome, msifanye hivi. Wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab, na muogopeni Allah, hakika Allah ni mkali wa mateso. Wattaqullaha, na muogopeni Allah, inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali wa mateso. Lilfuqara'i almuhajirin, wapewe mali hiyo mafakiri wa muhajirin. Muhajirin wale wahamiaji, mafakiri wa wale wahamiaji, wahamiaji wenye kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Lilfuqara'i, wapewe mali hiyo mafakiri, almuhajirin wa muhajirin, wa wahamiaji, alladhina ukhriju min diyarihim, ambao wametolewa katika miji yao. Alladhina ukhriju min diyarihim, ambao wametolewa katika miji yao, wapewe mali hiyo. Wa amwalihim, na wakaepushwa na mali zao. Wa amwalihim, na wakaepushwa na mali zao, sababu itarahum kufaru Makka, waliwalazimisha wao makafiri wa Makka. Wa ahwajahum ila alkhuruji fakharaju minha, na wakawatia dhiki, wakawahitajisha wao kutoka, wakatoka. Fakharaju minha, wa hadha wasfun bi'tibari alghalib. Kwa hiyo wapewe watu hao, yabtaghuna fadlan min Allah, hali ya kuwa wanatafuta fadhila kutoka kwa Allah. Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, hali ya kuwa wanatafuta fadhila kwa Allah na radhi. Kilichowatoa katika miji hiyo, wakaamua watoke, afadhali waache miji yao, nyumba zao na mali zao. Kubwa kilichowatoa ni kwamba wao wanatafuta fadhila za Allah tabaraka wa taala na radhi. Wayansuruna Allah wa rasula, na hali wanainusuru dini ya Allah na mtume wake. Wayansuruna Allah wa rasula, na hali ya kuwa wanainusuru dini ya Allah na mtume wake. Ulaika humus sadiqun, hao ndio walio wa kweli, hao ndio wa kweli katika imani zao. Muhajiruna hao, Allah tabaraka wa taala amewasifia kwa sifa ya ukweli. Walladhina tabawwa'u ad-dara, na wale ambao waliuchagua mji wa Madina kuwa ni maskani. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana, na wale ambao wameuchagua mji wa Madina kuwa ni maskan na Uislamu kuwa ni imani. Walladhina tabawwa'u ad-dara, na wale ambao waliuchagua mji wa Madina kuwa ni maskan. Wal imana, na Uislamu kuwa ni imani. Min qablihim, qabla ya hao muhajirin, min qablihim, qabla ya hao muhajirin. Yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda waliohamia kwao. Yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda waliohamia kwao. Walladhina tabawwa'u ad-dara, الأكثرون العطف أنه على المهاجرين المراد بهم الأنصار، تبوء النزول في المكان ومنه مباء للمنزل، نسبته إلى الدار المراد بها المدينة ظاهرة، ونسبته إلى الإيمان فباعتبار جعله مستقرا ومتوطنا على سبيل الاستعارة المكنية التخيلية. تعريف الدار للتنويه كأنها الدار التي تستحق أن تسمى دارا، وهي التي أعدها الله تعالى لهم يكون تبوؤهم إياها مدحا لهم. وقال غير واحد الكلام من باب علفتها تبنا وماء باردا، يعني katika mlango wa alaftuha tibnan wa ma'an barida, kwa maana kuna kuondoshwa amili ile ya pili, ay tabawa ad-dara wa akhlasu al-iman, sio tabawa ad-dara wal iman, kwa maana kwamba watabawa al-iman min babi alaftuha tibnan wa ma'an barida, nimemlisha yeye mashwago au mashudu na nimemnywesha maji ya baridi. Tayib, walladhina tabawwa'u ad-dara, na wale ambao waliuchagua mji wa Madina kuwa ni maskan, wal imana, na wakauchagua Uislamu kuwa ni imani yao. Lakini kama tutapita katika mlango wa alaftuha tibnan wa ma'an barida, na wakautakasia Uislamu kuwa ni imani, tutapita hivyo. Yuhibbuna, kizote njia sawa sawa. Yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda waliohamia kwao. Min qablihim, qabla ya muhajirun. Yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda waliohamia kwao. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, na wale ambao waliuchagua mji wa Madina kuwa maskan na Uislamu kuwa imani yao kabla yao muhajirin. Yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda waliohamia kwao. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, Na wala hawapati katika nyoyo zao husda kwa walichopewa. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, na wala hawapati katika nyoyo zao husda kwa walichopewa, hawaonei, hawafanyii uhasidi na kuonea kijicho wale ambao wamehamia kwao, kwamba huyu mgeni tu alafu kapata hiki, wakawafanyia uhasidi. Hawafanyi hivyo. Wayuthiruna ala anfusihim, na wanawapendelea kuliko nafsi zao. Wayuthiruna ala anfusihim, na wanawapendelea kuliko nafsi zao. Walau kana bihim khasasa, ijapokuwa uko kwao uhitaji. Walau kana bihim khasasa, ijapokuwa uko kwao uhitaji, wao wanahitajia, lakini wakawa wanawapendelea wenzao. Waman yuqa shuhha nafsihi, na yoyote atakayekingwa na ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihun, basi hao ndio wenye kufaulu. Na yoyote mwenye kukingwa na ubakhili wa nafsi yake, au yoyote atakayekingwa na ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihun, basi hao ndio wenye kufaulu. Kwa hiyo watu wa Madina hao Ansar wamefaulu kwa sababu wamekingwa na ubakhili wa nafsi, hawana uchoyo wala uhasidi katika nafsi, bali walikuwa wakiwapendelea ndugu zao kuliko nafsi zao. Walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao wamekuja baada yao, yaqulun, wanasema rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu tusamehe sisi, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu waliotutangulia sisi katika iman. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usijalie katika nyoyo zetu undani, tukawa tuna vitu chuki zile, usijalie wala usijalie katika nyoyo zetu undani kwa wale ambao wameamini, tukawa tuna chuki, tuna vifundo katika nafsi zetu kuwafanyia hao ndugu zetu walioamini. Rabbana innaka raufur rahim, ewe Mola wetu hakika wewe ni mpole mwenye huruma mno. Rabbana, ewe Mola wetu, innaka, hakika wewe, raufun, ni mpole, rahimun, mwenye kuhurumia. Itakuwa rahimu mwenye kuhurumia kwa sababu ni sifa na taadi nao, mwenye kuhurumia. Tutaishia kwenye aya 10 hizi. Iko wazi, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana, na wale ambao wamekuja baada yao wanasema ewe Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu waliotutangulia katika imani, wala usijalie katika nyoyo zetu ndani kwa wale ambao wameamini. Ewe Mola wetu hakika wewe ni mpole mwenye kurehemu. Hizi aya kuanzia aya 8 lilfuqara, nadhani mnafahamu zina maelezo marefu juu ya fadhila za masahaba, lakini sikutaka kutoa ufafanuzi huo. Tukipata wasaa mwingine tutakuja kueleza namna aya zinavyoeleza fadhila za masahaba.